Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi. Wananchi wameamua lugha peke yake ambayo William Samoei Ruto anaweza kuwaelewa ni kuingia kwenye maandamano baada ya bei ya mafuta kupandishwa usiku wa kuamkia leo. The United Opposition pia, watazamaji wangu, imesema ya kwamba imepeana ultimatum ama siku 7 ili hii bei ya mafuta iweze kuteremshwa, la sivyo pia na wao watakuwa wanajiunga na Wakenya wengine kuingia kwenye maandamano. Kabla sijaendelea kuelimisha kwa kiundani kuhusiana na mpango ambao sasa umepangwa na wananchi pamoja na the United Opposition kuingia kwenye maandamano ili kupinga kupandishwa kwa bei ya mafuta, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa wananchi wameamua enough is enough. Kupitia kwenye ukurasa wa kijamii ama kwenye mtandao wa kijamii wa X, habari ambazo zinaendelea kutrend mpaka sasa hivi hapa nchini Kenya ni kuhusiana na kureject ama kukataa kupandishwa kwa bei ya mafuta. Wiki ijayo, watazamaji wangu, tarehe 21, Wakenya wamesema kwamba kutakuwa na maandamano hapa nchini Kenya. Hatujui kama ni maandamano ambayo watapanga yaweze kufanyika ama tu ndivyo tu wameanza. Lakini watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua, social media imekuwa ikitumika sana na vijana wa Gen Z ili kujipanga vile ambavyo wataingia kwenye maandamano. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, tumeona ya kwamba ni kupitia tu kwenye mitandao ya kijamii X, Facebook pamoja na TikTok, vijana wa Gen Z wamekuwa wakijipanga kufanya mambo yao, hasa mambo ya kupinga utawala mbaya. Sasa William Samoei Ruto amejipata taabani kwa sababu asipoangalia vile ambavyo ataregulate hii bei iweze kuteremka, wananchi wamempatia siku 7. Hiyo ni the United Opposition, lakini nao wananchi wameset siku yao tofauti ya maandamano ambayo wanasema ya kwamba ni tarehe 21. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni William Samoei Ruto, mawaziri wake na kwa ujumla serikali ya Kenya Kwanza. Tunapoelekea pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, tutatarajia kwamba William Samoei Ruto aweze kulainisha mambo, kuhakikisha kwamba gharama ya maisha inarudi chini, mafuta yanarudi chini, lakini unaona ni chini ya mwaka mmoja tuweze kuingia kwenye kampeni, lakini bado unaona gharama ya maisha inazidi kupanda, mafuta inazidi kupandishwa. Sasa wananchi kweli watakuwa na imani na William Samoei Ruto kumchagua kwa muhula wa pili pale mwaka wa 2027? Kama anafanya hivi kwa huu muhula wake wa kwanza, je, akipatiwa muhula wa pili mambo yatakuwa namna gani? Kiongozi wa the United Opposition Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo amepeana ultimatum ya siku 7 pekee, leo ikiwa ni siku ya Wednesday. Kuanzia Wednesday next week ndio kutakuwa na maandamano kulingana na venye ambavyo wamepeana hiyo ultimatum. Watachukua mass action. Mass action kumaanisha kwamba wataomba wananchi waingie kwenye maandamano, wafunge barabara, wasitishe shughuli za biashara na usafiri kabisa hapa nchini Kenya ili kumfanya William Samoei Ruto awasikize. Kwa kweli watazamaji wangu, hatujui kama itafanyika hivyo ama William Samoei Ruto atakuwa ameteremsha hii bei ya mafuta kabla ya hiyo siku. Sikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusiana na ili swala la bei ya mafuta kupandishwa zaidi vile ambavyo Wakenya walikuwa wanatarajia. Kabla sijakuwekea video kutoka kwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
William Ruto, you must immediately direct the Speaker of the National Assembly, your sycophant, to convene a special sitting of Parliament within 7 days to address the following urgent issues, failure to which the United Government shall call for national mass action. 1, to cancel the so-called government-to-government petroleum framework, as it involves hard-picked oil marketing companies that represent the William Ruto interests. In any case, the commercial frameworks between William Ruto and private international companies. We want to explain that this is not government to government. This is government companies in the Middle East. In normal circumstances, if it was government to government, these Middle East companies would be working either with NOC or with the Kenya Pipeline Company, not private companies owned by William Ruto. So there is nothing like government to government deal. It is government to William Ruto proxies and companies.
We unequivocally demand for the immediate resignation for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. We also demand the resignation of Lee Kinyanjui for being complicit and being part of this scandal. We want to ask the suspension to suspend the implementation of the National Infrastructure Fund and use the proceeds collected from the sale of equity in Safaricom PLC and Kenya Pipeline Corporation to cushion wananchi from the adverse socio-economic effects of the April 2026 historic fuel price adjustment. On taxation relief to Kenyans, we demand the suspension of the road maintenance levy that was increased from 18 shillings to 25 shillings per every liter of fuel. We also demand the suspension of the affordable housing levy. We also demand the suspension of unwarranted NSSF deductions that are punitive and are used to finance President William Ruto's single-sourced infrastructure projects. We also demand that Parliament remove VAT on fuel products. We are saying on behalf of the people of Kenya that that is the irreducible minimum. And if there is no action taken on the part of William Ruto, we shall announce further measures to the people of Kenya to force William Ruto and the National Assembly to act in the best interest of the people of Kenya.
Na mtazamaji, sasa kazi na kibarua kiko kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza na zile authorities ambazo zinahusika ikiwemo Wizara ya Mambo ya Kawi pamoja na EPRA. Wao ndio wanahusika na mambo ya mafuta hapa nchini Kenya. Sasa je, wataweza kumconvince William Samoei Ruto aweze kuteremsha hii bei ya mafuta? Kwa sababu mahali ambapo inaelekea kuanzia wiki ijayo mambo hayatakuwa mazuri hapa nchini Kenya. Wakenya wamesema tumekataa hiyo bei ya mafuta, iko juu sana, imepandisha gharama ya maisha. Unaona ya kwamba kila kitu sasa hivi kitakuwa juu. Tayari baadhi ya magari yametangaza ama madereva sacco zimetangaza kwamba watapandisha ile fare, na wengine hata watapandisha na 50%. Wengine hata wanaweza pandisha mara mbili. So unaona watazamaji wangu, kwa kweli hali ya maisha sasa hivi itakuwa ngumu zaidi. Kama ni mwezi mmoja ambao tutachukua, pengine hata ikuje kuteremshwa, lakini haiwezi ikateremshwa ikarudishwa mahali ambapo ilikuwa. Sasa wewe mtazamaji wangu utavumilia na hiyo uchumi vile ambavyo imeweza kupanda, ama wewe uko tayari kujiunga na Wakenya wengine endapo wataamua kuingia kwenye maandamano wiki ijayo ili waweze kudai haki kushushwa kwa bei ya mafuta? Na lile eneo ambalo uko mtazamaji wangu, wewe sijui sasa hivi hali iko namna gani, wananchi wako na maoni gani kuhusiana na huku kupandishwa kwa bei ya mafuta? Je, wanakubali ama pia wao wanapinga? Na bei ya mafuta kwenye lile eneo yako sasa hivi imekuwa ya bei ngapi, petroli pamoja na diesel na pia mafuta ya taa? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamasha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.